Kwanza mpaka kuchukua maamuzi ya kujinyonga, huyu hajakubaliana na matokeo ya mchezo. Ina maana matokeo ya mchezo yako matatu: sare, kushinda au kufungwa, katika aina tatu ya mpira. Ina maana anapokuja na matokeo yake uwanjani ndio labda anapelekea kufanya hivyo. Na mimi kwa usi wangu na washauri wale wenzangu wote mashabiki wa Simba, ni kweli tumeumia, lakini sije kafikia mtu kiwango cha kujihatarishia maisha yake kisa matokeo haya. Na washauri pia kama matokeo haya yamekuwa vibaya kwao, naamini tutakwenda ligi inataka kuanza, tuendelee kuvumilia kiukweli. Tusiamue tu kwa mara moja hivi tumewaona. Kama unavyojua Simba na Yanga nyingi zinachezwa ndani, inaweza kuwa hatuna uhakika, lakini inaweza kuwa nyingi zinachezwa ndani. Hatua kutaka kuchukua hatua kujinyonga, huo ni kukosa kufikiria zaidi. Ni mpira kawaida katika maumivu. Maumivu hayo ni tuyapokee kwa wana Simba wenzangu wote, na tuseme tujipe nguvu kwamba ligi mwaka huu inaweza kaja kwa kwetu kama mwalimu akikaa pale mapema. Game ya leo kiukweli tumezidiwa kwa kila idara sisi wana Simba kiukweli.
Mmekosea wapi wana?
Tulipokosea eneo la katikati, mimi kwa ufundi wangu naona eneo la katikati tumekosea sana.
Mnajiona wapi msimu ndo unaanza, unaiona wapi Yanga, Simba ambao timu yako hii?
Kwa Simba hii naiona kiukweli mapungufu ambayo tumeyaona leo, nahisi kocha kayaona. Naomba tu ajirekebishe kwa mapungufu haya, maana maeneo la kiungo kiukweli sijaona kabisa ile pengo la Chama kuzibika wala Luiz yule kuzibika pengo lake, sijaona kiukweli.
Mchezaji gani ambao leo amewaangusha na
Tukisema mmoja tutamuonea. Yaani kiufupi leo kuanzia namba 6 yetu mpaka namba 10 hawapo kabisa kwenye kiwango bora, wako chini ya kiwango.
Aliyojitahidi kwa leo?
Alojitahidi labda Shabalala na Manula naweza kaagea credit.
Una neno gani kwa wana Simba ambao kama wamevunjika moyo pia?
Tuendelee tu kuigia nguvu timu yetu na tusikate tamaa, lakini kiukweli nahisi kocha atakuwa kaona mapungufu ambayo yamefanyika katika mchezo wa leo na afanyie kazi na atafanyia kazi na imani.